Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii imefanya ziara makao makuu ya Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania TAEC na kukagua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa maabara changamano awamu ya pili. Katika ziara hiyo, kamati hiyo ya Bunge imepongeza TAEC kwa hatua iliyofikia katika utekelezaji wa mradi huo unaojengwa na serikali kwa jumla ya kiasi cha fedha shilingi bilioni 10.4. Huyu hapa ni mkurugenzi mkuu wa TAEC Profesa Lazaro Busagala akiwasilisha taarifa ya mradi huo wa ujenzi kwa kamati hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao tumekuja kuona mradi huu, kwanza tulikuwa na ile awamu ya kwanza ambayo ilikamilika na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alizindua tarehe 29 Aprili 2019, na awamu hii ya kwanza iligharimu bilioni 2.38 kwa ikiwa yote ni fedha ya serikali. Awamu ya pili ujenzi ulianza 19 Septemba 20 baada ya serikali kupitia TAEC kwa niaba ya wizara kuingia mkataba na Linju Development Construction, na mkataba huu ni mkataba wa miaka mitatu, hivyo ujenzi unatarajiwa kukamilika mwaka huu 19 Septemba 2020. Na mpaka sasa hivi tunapoongea, jiwe la msingi lilishawekwa na maabara hii tunaita maabara changamano kwa sababu ndani yake kuna maabara mbalimbali, na maabara hizi ya kwanza ni maabara ya kupima mionzi ya alpha ambayo kwa Kiingereza inaitwa Alpha Spectrometry Laboratory, na maabara ya pili ni maabara ya kupima mionzi ya beta ambayo ni Beta Counting Laboratory, na maabara ya tatu ni maabara ya kupima mionzi ya gamma. Maabara ya nne ni maabara ya kupima mionzi kwenye damu. Maabara ya tano ni ya kupima viwango vya metali kwenye sampuli. Maabara ya sita ni ya kufanya matengenezo ya vifaa vya mionzi au Nuclear Instrumentation and Maintenance Laboratory. Alafu maabara ya saba ni ya uandaaji wa sampuli za kikemikali ambayo kwa Kiingereza inaitwa Radiochemistry Laboratory. Na maabara ya nane ni maabara ya kufanyia matengenezo mabaki ya vyanzo vya mionzi, yani Radioactive Waste Conditioning Laboratory. Maabara ya tisa ni ya viasili vya mionzi, ni ya kugundua viasili vya mionzi kwa kazi mbalimbali ikiwemo uchunguzi na tiba ya saratani. Na maabara ya 10 ni maabara ya uchunguzi wa kinyuklia. Na katika maabara hii pia kutakuwa na kituo cha mafunzo kwa usalama wa mionzi na usalama wa mionzi na nyuklia kwa ujumla. Manufaa ya kukamilika maabara hii kutaongeza uwezo wa usimamizi na uendelezaji wa matumizi ya teknolojia ya nyuklia nchini. Kama ambavyo tayari nimeelezea matumizi mbalimbali ya teknolojia hii. Kwa hiyo tutaendelea kupanua matumizi haya ili kusudi yaweze kuleta manufaa kwa wananchi kwa ujumla. Pia kuimarisha usimamizi wa uchimbaji wa madini ya urani pale utakapoanza, na pia kuboresha huduma za maabara ili kulinda wananchi na mazingira dhidi ya matumizi yasiyo salama ya teknolojia hii, kwa sababu teknolojia hii ina manufaa makubwa, lakini wakati huo huo ikitumiwa visivyo inaweza kuleta madhara. Yaani kama vile ambavyo tunajua maji yana manufaa makubwa, lakini matumizi ya maji usipoyatumia vizuri unaweza ukapata madhara. Kwa mfano ukijitosa katikati ya bahari, basi maisha yako yanaweza kuwa magumu sana hata kama unajua kuogelea. Lakini pia itaongeza wigo wa mafunzo kwa vitendo kwa programu mbalimbali za hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikisemea kidogo hapa, kwa mfano mpaka sasa hivi chuo cha Mandela tunashirikiana nacho kuweza katika kurani zile programu ambazo ni za kinyuklia ili kuweza kuleta tija zaidi katika nchi yetu. Na pia tunapokea wanafunzi mbalimbali kutoka katika vyuo mbalimbali kama UDOM, UDSM kwa ajili ya kuweza kufanya mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo ikikamilika itakuwa pia na manufaa ya namna hiyo. Gharama ya maabara hii ya awamu ya pili ni bilioni 10.4 na mpaka sasa hivi kiasi cha bilioni 7.8 kimekwisha kulipwa, ambacho ni sawa na asilimia 75.57.
Ya mkataba. Na hadi kufikia tarehe 9 Machi utekelezaji wa mradi ulikuwa umefikia 94% na uko mbele kwa muda wa miezi mitatu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba tulipaswa tuwe kwenye asilimia 70 hivi 75, lakini sasa hivi tuko 94%. Na tunavyoongea hivi tuko mbele miezi mitatu ya utekelezaji ya huo mradi. Na kwamba mkandarasi hatudai chochote, tunamdai pesa mpaka sasa hivi. Tunamdai kazi, inamaanisha tunamdai kazi, hatudai sisi pesa mpaka sasa hivi. Hii tu inaonesha picha ya siku ya uwekaji wa jiwe la
Unaona hela kiasi cha hela kilichotajwa na kazi iliyofanyika vinaendana kabisa. Mimi niwapongeze sana. Sasa kuna kitu ambacho inabidi sisi tujifunze. Jana tumeangalia miradi ya force account, haiendani kabisa na uhalisia, lakini hapa ni mkandarasi. Sasa turudi kwenye mkandarasi, ina maana force account imefeli. Hapo huko nyuma tulipigania force account tukiamini wakandarasi wanafanya ovyo, lakini hapa wametuprove wrong. Sasa sijui mimi nimechanganyikiwa. Okay, nitegemea niliposikia mkandarasi nikajua huyu mkandarasi huyu itakuwa bomu, si ndio wale wale. Sasa nakuta mambo yamekuwa mazuri kuliko tulivyofikiria. Mheshimiwa Waziri, mimi naona hapa inabidi ujifunze kitu hapa. Huenda wakandarasi wengine wameokoka. Mimi niwapongeze sana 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 sana. Kwa kweli kazi inaendana na uhalisia wa fedha iliyoko. Tena mko mbele miezi mitatu, 94% imekamilika. Kweli hapa sisi tunajivunia kabisa. Mimi niwapongeze sana. Mheshimiwa Profesa pale, hongera sana bwana. Yaani hapa sisi hatuna cha kusema. We are so proud of you. Na sisi tuhakikishieni kama kamati yetu. Siku nyingine mkituomba kitu tutakuwa willing kutoa, kwa tunajua kazi inafanyika. Bwana.
Tumepita hapa hata tiles zilivyopigwa, uchaguzi wa tiles na kadhalika ambavyo vimewekwa vyote hapa. Kwa kweli viko kwa kiwango, hongereni, hongereni sana. Lakini kinachofurahisha ni kwamba mradi huu mko mbele ya muda ambao tungetegemea kwamba tungeweza kumaliza. Wakati maeneo mengine unakwenda wako nyuma karibu nusu mwaka zaidi. Kwa ninyi kuwa mbele, lakini kwa kwenda 94% ni hatua njema, tunazidi kuwapongeza. Lakini nirudie kama ambavyo wenzangu wamezungumza tu kwamba taasisi hii ni muhimu. Ni taasisi muhimu sana. Ni taasisi muhimu sana, lakini katika taarifa yenu inaonyesha kwamba mmejikita zaidi kwenye mipaka. Sasa kwenye mipaka pale wanaoingia, maana yake wanaopita pale ni wale wanaokwenda labda nchi jirani wanaoingia ndani ya nchi. Lakini kuna maeneo mengine ambayo sio mipaka, lakini watu wanapita, ambao wanaweza kawa na madhara kwa namna moja au nyingine. Hebu tuongeze upana wa uwezeshaji wa kudhibiti mionzi ambayo inaweza kawa imebebwa na hao wanaoingia au kutoka. Kwa tujipanue zaidi, na hii ikienda sambamba na utoaji wa mafunzo kwa watu wengi zaidi, tupate wataalamu wengi. Kwa ujumla, kama ambavyo wenzangu wamezungumza, mradi unaridhisha. Mradi unaridhisha, na sisi tuahidi kwamba tutatoa ushirikiano wa kutosha kwenye taasisi hii ili iweze kutimiza majukumu yake kwa usahihi na kwa ubora.
Na mimi naungana na wenzangu wote wabunge kupongeza sana kamisheni tume, na kwa vile mlikuwa mko kwenye ziara hapa, Mheshimiwa Mwenyesongole akisimama huwa hamung'onyi maneno. Kwa hiyo lakini hapa amesema hana cha zaidi ya kusema hongereni kwa kazi nzuri. Kwa kweli, kwa vyote vile nami natoa pongezi kubwa sana kwa uongozi wa hapa mlichofanya.
Na jingine, na ile lazima nilisema tena kwenye kamati kwa sababu ilitupa heshima sana kuja ile siku tunaweka jiwe la msingi pale Dodoma. Tulishauriana na pamoja kwamba ni waziri, nilisema naomba kaangalieni huko kama mnaweza mkaweka hela kwa ajili ya bajeti ya kusomesha watu nje. Iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba serikali itahakikisha inapeleka vijana wetu wazuri kwenda kusoma kwenye vyuo mahiri duniani. Kwa hiyo sisi kwenye bajeti tumeweka, lakini hawa nao wameshaniambia tayari wameweka kwenye bajeti, na walivyoniambia tayari wameweka, akasema hamwezi kuongeza tena kidogo kwa sababu wabunge wamewasikia mnaofanya kazi nzuri, nadhani mtaweza kwa namna fulani. Nimesikia sikia hapa walichozungumza, kwa sababu hata hayo tunayofanya humu ndani kwa kweli knowledge bado ni muhimu na science ina move very fast. Kwa hiyo tungependa tupeleke vijana wengi nje, na mwenyekiti mtakuja kuona kwenye bajeti yetu tutakapoleta kwenye kamati, na tunatenga hela sasa hivi hata form 6 wanaofanya vizuri zaidi, wale wanaosoma PCM, PCB, kama wazazi wataridhika au walezi kwamba mtoto sasa hivi anaweza kwenda nje kusoma, tutachukua wale waliofanya vizuri sana, wachache tu tunapeleka peleka huko na wenyewe, ili wakisoma kule watarudi huku. Lakini nashukuru sana kwa sababu tume imeongeza nani.